Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Khairati Thabit Kawambwa, ni mjumbe wa kamati ya michezo wilaya ya Kigamboni. Kwa upande wa chama mimi ni katibu mwenezi wa tawi la Tungi Kigamboni, Dar es Salaam.
Naam.
Naam.
Haya mashindano yetu ya Wazazi Super Cup mzunguko wa pili ngazi ya mkoa eh?
Yeah.
Haya yanaendeleaje mpaka sasa na ni timu gani ambazo ziko kiwanjani kwa sasa?
Kwanza nishukuru kabisa waandaaji wa mashindano haya ambayo ni kamati ya michezo mkoa wa Dar es Salaam kupitia jumuiya ya wazazi. Of course wanajitahidi sana, mashindano yanakwenda vizuri. Hivi sasa tuko kwenye hatua ya kwamba mashindano yetu haya na hatua ya awali ilikuwa ngazi ya wilaya ambayo tulicheza kama kwa mfano wa Bonanza, tulivyotoka hapa zikakutana majimbo haya 10 ndio tunaendelea kushindana leo. Kwa upande wa sisi katika kundi A, mechi yetu ni ya tatu hii, na katika msimamo tupo na pointi 6. Tumeshinda mechi 2 na hivi sasa timu zilizokuwa uwanjani ni Temeke na Kigamboni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea kwamba Kigamboni wanaongoza goli 1 katika hichi kipindi cha kwanza.
Ukisha kusema mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kigamboni. Jina langu naitwa Grayson Mwikola na leo nipo hapa katika uwanja wa Bandari kuangalia vijana wangu wa wilaya ya Kigamboni wakicheza na vijana wa wilaya ya Temeke katika mwendelezo wa mashindano ya Wazazi Super Cup. Leo hii wilaya ya Kigamboni inacheza mechi yake ya tatu, na mechi ya kwanza tulicheza na Kinondoni, lakini mechi ya pili tukacheza na Ubungo, na leo tunacheza na Temeke. Mechi zote hizo tuliongoza, na hii ya Temeke mpaka sasa sisi tunaongoza kwa bao moja, Temeke wakiwa hawajapata kitu. Lai, mashindano haya yalianzishwa kwa mlengo chanya wa kuhakikisha wanachama wetu wanajiunga katika mfumo wa kadi za elektroniki kwa kuunga mkono ajenda ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini sambamba na hilo, mashindano haya yana lengo la kuwaweka wana CCM pamoja. Lakini sambamba na yote, changamoto zipo kwenye mashindano haya kama waliokwisha kusema wenzetu waliopita kuwa tuna changamoto mbalimbali, na ambacho nakiamini hakuna mashindano ambayo hayana changamoto. Lakini tuna changamoto ya madaktari. Madaktari wetu hawafiki kwa wakati. I don't know hawafiki kwa wakati ama hawapo, sijajua. Lakini tunaomba kamati ya maandalizi ya mkoa wa Dar es Salaam iweze kuratibu hilo, kuliweka vizuri, kwa sababu ni hatari. Mpira ni mchezo wa nguvu, lolote linaweza kutokea uwanjani, lakini tukiwa hatuna daktari tunaweza tukapoteza wachezaji wetu, tukapoteza vijana wetu, tukapoteza wazazi kizembe kabisa. Kisha kusema hao, ni wapongeze kamati ya maandalizi ya Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam, lakini kipongeze Chama cha Mapinduzi. Yote hii ni kuunga mkono ajenda ya Mheshimiwa Rais kudumisha michezo. Michezo ni ajira, michezo ni faraja. Lakini sambamba na hilo, sisi wilaya ya Kigamboni tunatarajia katika mashindano haya kuweza kuibuka washindi na tutachukua kombe ambalo Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam wamepanga ni milioni 5, lakini tunatarajia kuchukua kombe hilo. Kwa mwaka jana tulikuwa washindi watatu, mwaka huu tunatarajia kuwa wa kwanza na sio kushuka chini. Asanteni, karibuni sana, tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Naitwa Agape Tabasi, ni katibu wa mashindano haya jimbo la Temeke, lakini mimi ni mtu wa michezo ambaye niliwahi kuwa rais wa kamisheni ya ngumi, makamu wa rais na rais wa kamisheni ya ngumi Tanzania. Lakini sasa leo bado nipo kwenye masuala ya football. Na ndio maana umeona nimeteuliwa kuwa katibu wa jimbo katika mashindano haya ya Wazazi Super Cup. Kikubwa zaidi kwanza ni kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo anayo ligi iliyoisha, mashindano ya kimataifa, mama alikuwa anatoa pesa milioni 5 kila goli, na timu zetu zikafanya vizuri, Yanga, Simba zikafanya vizuri. Kwa hiyo mama anatekeleza kwa vitendo kabisa katika masuala ya michezo. Lakini tukija kwenye masuala ya ligi ya Wazazi Cup, ukweli tunamshukuru sana Mama Hadija ambaye ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu amebuni jambo ambalo la kufanya vijana kwanza wanapata ujuzi katika mashindano haya, lakini vijana vile wanapata ni ajira, sababu vijana wote wanalipwa hao, maana hiyo wanapata ajira binafsi au ajira moja. Kwa hiyo mama tunamshukuru, lakini vile vile mashindano haya kama alivyosema mwenyewe, lengo ni kuhamasisha chama watu katika mapinduzi ya mashindano ya inalenga nia kubwa katika masuala ya upendo, mshikamano. Ndio maana unaona mama ameamua kuanzia mashindano haya kwa ajili ya kukijenga chama kwa nguvu zaidi. Ukija katika mkoa wilaya ya Temeke ambayo mwenyekiti wetu Silimu ndio anashikilia jahazi hili, namshukuru sana kwa sababu anafanya kazi kubwa sana ya kuibeba timu ya Temeke kama yeye. Ingawa wapo wadau wengine wanamsaidia, lakini asilimia kubwa jambo hili ameshika kama yeye. Nampongeza sana mwenyekiti wetu Selimu, kwa kweli anafanya kazi yake vizuri sana na mashindano tunahakikishia atakwenda vizuri, kwa sababu kama unavyoona timu yenyewe yupo hapo uwanjani, inamaanisha kwamba anafanya vitu vyake kwa
Limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Wowo, tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye la mgambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Ile kamati ya utekelezaji, baraza kuu na baraza la wadhamini wazazi, twende!